بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumtakia ziada za sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu kitukufu, kipindi cha somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa ngazi za sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha nne. Bado tupo katika kidato cha nne kuangazia fani ya Qur'an, na katika fani hii ya Qur'ani tupo katika kuangazia hoja mbalimbali zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo biidhnillah tutaangazia hoja ya tisa ambayo ni kukosolewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an. Hapa tutaangazia mifano mbalimbali ambayo inaonyesha ni namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokosolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa kwanza ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposusa kula asali na kuweza kuiharamisha kwa lengo la kuwaridhisha wake zake, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kwa tukio lake hilo akamuonya na kumfahamisha katika Qur'ani kama inavyoeleza sura hii ya 66 aya ya kwanza. Allah anasema, ya ayuhan nabii lima tuharimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhati azwajik wallahu ghafurur rahim. Ewe Mtume, mbona kwa nini mbona au kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Allah? Unatafuta radhi za wake zako, ndio maana ukafanya hivi, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Kwa hiyo ni mfano wa kwanza aliokosolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wa pili ni pale alipomkasirikia sahaba ambaye ni kipofu. Huyu sahaba alikuja mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kupata mawaidha, kupata dawa. Na wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wale vigogo wa Maka wa mushrikun wale, alikuwa nao katika kuwafikishia dawa. Wakati huo sahaba naye huyu alienda kwa Mtume kwa lengo la kumtaka kujua kama kuna wahyi mpya umeshuka ili aweze kusikiliza na kwenda kufanyia kazi. Mtume akamkasirikia huyu sahaba kipofu kwa kuamini kwamba hawa vigogo wa Maka hawa ni wakaslimu, basi Uislamu unaweza ukapata nguvu kupitia vigogo hawa. Ndipo Allah kwa tendo hili akamshushia aya hizi katika sura ya 80 aya ya kwanza mpaka ya 12. Allah subhanahu wa ta'ala anasema abasa watawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka wa amma man ja'a innaha sha'a. Tafsiri ya hizi ni kwamba alikunja paji akageuza uso. Alikunja Mtume sallallahu alaihi wasallam paji akageuza uso kwa sababu alimjia. Na nini kilichokujulisha huyo sahaba kipofu hahitaji mawaidha mapya? Ni kitu gani kilichokujulisha? Labda atatakasika atakaposikia mawaidha hayo mapya, au atakumbuka aliyosahau, ukumbusho apate kumfaa. Ama ajionaye hana haja ya dini, wewe ndio pia si juu yako kama hakutakasika, lakini anayekukimbilia naye anaogopa, wewe unampuuza. Usifanye hivyo, sivyo? Hakika hii Qur'ani ni nasaha, ni mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Kwa hiyo ni aya zikashuka mfululizo hizi aya 12 kwa ajili ya kumkemea Mtume kwamba huyu kipofu ni bora kuliko hao unaona kwamba naweza wakawa ni nguzo katika nguzo za kusimamisha Uislamu. Mfano wa tatu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohisi ugumu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Zainab Jahsh Zaid bin Harith. Sheria kutokana na makafiri na wanafiki, Allah akamzindua mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huyu Zaid bin Harith ni mtoto wake wa kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu Zaid bin Harith alimuoa huyu Zainab bin Jahsh, alimwacha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihofia kumuoa huyu Zainab bin Jahsh ambaye ni aliyekuwa mke wa kumlea Zaid bin Harith. Alihofia hilo kwamba huenda Uislamu ukapakwa matope na makafiri na wanafiki, lakini hilo Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya zake kumzindua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika tatu na wakumbushe ulipomwambia yule ambaye Allah amemneemesha kwa kumwafikia Uislamu na wewe ukamneemesha kwa kumpa ungwana, naye ni huyu bwana Zaid bin Harith, ulipomwambia shikamana na mkeo na umche Allah usimwache, na ukaficha katika nafsi yako aliyotaka Allah kuyatoa, naye ni kuwa Allah amekuamrisha umuoe wewe huyo mkewe atakapomwacha, ili iondoke ile itikadi iliyokuwa ikiitikadiwa ya kuwa mtoto wa kulea ni kama mtoto mzaa, na ukawachelea watu hali Allah ndiye mwenye haki zaidi ya kuchelea. Basi alipokwisha Zaid haja yake na mwanamke huyo, tulikuoza wewe ili isiwe taabu kwa Waislamu kuwaoa wale watoto wao wa kupanga wanapokuwa hawana haja nao, na amri ya Allah ni yenye kutekelezwa. Kwa mfano, Qur'an, si jambo la kawaida kwa mwanadamu yeyote mwenye akili kutangaza aibu zake na kukosoa kwa namna alivyokosolewa katika Qur'an. Si jambo atakalolifanya kweli ni kuacha tabia mbaya au udhaifu aliokuwa nao na kuwapa wengine jumbe, kuwapa waache udhaifu. Yeye hatutaja madhaifu yake, ila atataja madhaifu ya wengine na kuwaasa wengine waache kuiga hizo tabia za hao watu wenye hizo tabia ambazo sio nzuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an, sio kwa Mtume amemkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yawezekana vipi kwamba kitabu ni chako alafu wewe mwenyewe unakosoa? Lakini pia hoja Qur'an kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyesha kidogo udhaifu wa kibinadamu na akaenda kidogo nje ya utendaji anaoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, pale pale Allah alimkosoa na kumrejesha ya sawasawa. Hivyo ni dhahiri kuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelikuwa mtume wa Allah na kama ndiye yeye aliyeandika, kamwe asingelithubutu kudhihirisha aya hizo katika kitabu chake. Aya hizi na nyinginezo kama hizi kubaki katika Qur'an na kuzitangaza kwa watu kama maisha yake ya utume ni hoja nyingine kwamba Qur'ani si maneno ya Mtume, bali ni maneno tukufu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, ndugu wapenzi watazamaji, tutakuwa tumeangazia sasa, tutakuwa tumekamilisha kuangazia zile hoja tisa za zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani yenyewe. Ama kipengele kinachofuata sasa hivi ni kuthibitisha Qur'ani sasa kutokana na ile historia ya kushuka kwake. Na hapa tutaangazia hadithi mbalimbali ambazo zinaelezea historia ya kushuka kwa Qur'ani na kisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yapo maelezo kadhaa ya kihistoria ambayo tunajifunza katika hadithi juu ya namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopokea Qur'ani. Tutizame baadhi ya hadithi, ambayo hadithi ya kwanza ni ya Bibi Aisha iliyopokelewa na Imam Bukhari, inatufahamisha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopokea wahi wa kwanza wa Qur'ani alipokuwa katika pango la Jabal Hira. Kama tunavyojifunza katika hadithi hiyo, tuliwahi kuizungumza huko nyuma, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtushwa ya kujiwa na malaika Jibril. Alishtushwa sana na kumwamrisha Jibril kumwamrisha kusoma kinyume na ule uwezo aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio hili lilimkhofisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanya arejee nyumbani kwake akiwa anatetemeka. Tukio la Jabal Hira ni ushahidi mwingine maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujumbe kutoka kwa Allah kwake kwa njia ya malaika Jibril alayhi salam. Kadhalika hadithi nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibadilika haiba yake ya kutokwa na jasho wakati wa kupokea wahai, kama tunavyojifunza pia kwa hadithi amesimulia Bibi Aisha kwamba kwa hakika Bibi Aisha anasimulia, kwa hakika nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiteremshiwa wahai baridi kali, na baada ya kumaliza kile kipindi cha kuteremshiwa wahai alimiminikwa na jasho jingi kichwani mwake. Kadhalika katika riwaya nyingine ya Bibi Aisha ni kwamba anasema Bibi Aisha, Al-Harith bin Hisham radhiallahu anhu alimuuliza Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, ni vipi wahi unakuja? Mtume wa Allah alijibu, wakati mwingine ulifunuliwa kwangu kwa sauti mithili ya mlio. Wahai ulioletwa kwa namna hii ulikuwa mgumu sana kuliko aina nyingine zote za wahai. Kisha hali hii ilikwisha baada ya kukidhibiti kile kilichofunuliwa. Wakati mwingine malaika Jibril alikuja katika umbile la binadamu na kuzungumza nami, ambapo nilikidhibiti au nilikichukua chochote kile alichosema. Aisha radhiallahu anha aliendelea kusema, hakika nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anateremshiwa wahai siku ya baridi kali na kuona jasho likitiririka usoni mwake. Hadithi hii inapatikana katika Bukhari. Hivyo ushahidi huu wa hadithi ni dhahiri, zinatuthibitishia kwamba Qur'ani si utunzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa, bali ni ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala uliopitia kwake kwa njia ya wahai. Kwa hiyo mpaka hapo, ndugu wapenzi watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu, hususan wanafunzi wale wa kidato cha kwanza mpaka cha nne, tutakuwa tumeweza kukamilisha hoja mbalimbali zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, hoja 9 katika upande wa Qur'ani yenyewe na hadithi mbalimbali tulizozinukuu kutoka kwenye vitabu mbalimbali vya hadithi vinavyoelezea historia ya kushuka kwa Qur'ani, jinsi inavyoonyesha kwamba Qur'ani si maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika kipindi kinachofuatia au kitakachokuja, kwa kuanza sasa kuangalia mada ndogo nyingine katika fani hii ya Qur'ani kwenye hiki kidato cha nne, katika sura zilizochaguliwa na mafunzo yanayopatikana katika sura hizo. Zipo sura kama tulivyosema mwanzoni wakati tunaanza katika kidato cha nne kwamba zipo sura zilizoteuliwa maalum, zilizochaguliwa maalum kwa wewe mwanafunzi wa kidato cha nne uweze kuzihifadhi, uweze kuzisoma na kuzihifadhi, kujua tafsiri pamoja na kufahamu au kujua mafundisho mbalimbali yanayopatikana kutokana na hizo sura zilizochaguliwa katika miongoni mwa sura za Qur'an. Tukutane wakati huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.